Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya Ramadhani. Na leo tupo katika kikao chetu cha sita ambacho ni taujihuhu sallallahu alayhi wasallama bil muhafadhati ala sawmi. Mwelekezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako kuhifadhi swaumu, kuilinda swaumu, kuichunga swaumu isiharibiki. Hadithi ya Asim ibn Laqit ibn Sabira kutoka kwa baba yake Laqit ibn Sabira, Allah waridhie wote, kasema: nimesema ewe Mtume wa Allah, niambie kunako udhu, nijuze kunako udhu. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, asbighil wudhu'a, kamilisha udhu, pendezesha udhu, fikisha udhu mahala panapohitajika maji yafike. Wa khallil baina al-asabi', na upitishe maji kunako baina ya vidole, kuosha baina ya vidole. Wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, na upandishe maji kwenye mapua, uyavute maji puani, isipokuwa ukiwa upo ndani ya swaumu. Bimaana ukiwa ndani ya swaumu usivuti maji puani. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na Imam Nasai na Imam Ibn Majah, na Imam Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih, yani akaisahihisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kwenye darasa letu hili la leo, vipi mwelekezo wa Mtume katika kuilinda swaumu? Utailinda vipi swaumu yako? Hayo ndio ambayo tunayosoma leo. Anasema Sheikh, ihtamma bisiyami hata la taqa fil mufattirat, jihitamu na swaumu, jihitamu na swaumu yako ili usijikuti umekuja kuangukia katika vitu vinavyoharibu swaumu. Fayadhhabu saumuka, swaumu yako ikawa imeondoka. Wa minalihtimami bisiyamika, na miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidiza wewe kujihitamu na swaumu yako, kujihimiza na swaumu yako, kuihifadhi swaumu yako. Idha tawadda'ta fala tubaligh fil madmadati, utakapokuwa uko na tawadha basi usivuki mipaka, usizidishi katika kutikisa maji kinywani. Bimaana mtu unaweka maji kinywani, unainua kichwa juu, maji unayachezeshea kwenye koo. La, usifanye hivyo. Fayadkhulu alma'u ila halqiqa, maji yakaja kuwa sababu ya kuingia katika koo yako. Unapochezeshea maji kinywani yanaweza yakapenya yakaoromoka, kumbe jichunge. Wala tubaligh filistinshaqi, na wala usizidishi katika kuvuta maji puani. Fayadkhul alma'u ila halqik, maji ukajikutana yameingia katika koo, maji umeyavutia puani yakawa yamepita katika baadhi ya tundu za mapua yakateremka kwenye koo, ukajikutana umemeza maji. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam amemwambia Laqit ibn Sabira, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, na uzidishe maji, vuta maji mapuani isipokuwa utakapokuwa mwenye swaumu. Hii yote ni katika njia ya kuweza kuilinda swaumu. Mtume anatuelekeza tujiweke mbali na vitu ambavyo vitakuwa sababu ya kuweza kuharibu swaumu. Kwa hiyo i'lam innaka idha balaghta fil istinshaq wal madmadat mutaammidan fadakhala alma ila halqik fa innaka takunu qad aftarta mutaammidan fattaqillaha rahimakallah. Tambua ya kwamba i'lam annaka idha balaghta fil istinshaq, elewa, tambua ya kwamba utakapovuta maji mapuani ukazidisha kipimo, wal madmada, au na utakapotikisa maji kinywani mwako kwa kusudi, kwa hali ya kuzidi mipaka, maji ya kwenye koo yako,
يستهلك الهلباجة.
Kwa hiyo utakapochezesha maji wakati wa kutawadha kwa kusudi yakawa mipenya kwenye koo, Sheikh anasema elewa ya kwamba utakuwa umeharibu saumu yako kwa kusudi. Fattaqillaha rahimakallah, mche Allah, Allah kurehemu. Haya, jambo lingine katika njia za kuihifadhi, kujihitamu na saumu yako uweze kuilinda, idha kunta mutazawijan jadida, utakapokuwa ni mwanandoa mpya, wadakhala alaika ramadanu, na Ramadhani ikawa imeingia bado ngaliki mbichi kwenye ndoa, watakhsha ala nafsika idha iqtarabta min zawjatika, na ukajichelea mwenyewe kwamba utakapomkurubia mke wako, an yahsula minka inzalu almaniyi bimubasharatiha wa taqbiliha, ukachelea kwamba utakapomsegelea mke wako unaweza ukajikutana umetokwa na maji ya uzazi wakati wa ile michezo ya wewe na mke wako au kumbusu mke wako, ikapelekea ukatokwa na maji ya uzazi. Au yahsulu lizawjati inzali maniyi, au yahsulu lizawjati inzalu maniyin idha qabbalta au idha qabbalat zawjaha au basharatuhu, au mke akachelea naye pia labda anaweza akatokwa na maji ya uzazi pindi atakapombusu mme wake au atakapocheza cheza na mme wake. Fa innahu yahrumu ala zawji wa alaiha dhalika, kwenye hali hiyo inakuwa ni haramu kwa mke na mume kufanya michezo yoyote ambayo itakuwa sababu ya kuwafikisha kuharibu saumu yao. Lianna al-inzala bilmubasharati au taqbili yufsidu sauma, kwa sababu kutokwa na maji ya uzazi kwa ajili ya michezo ya baina ya mke na mume au kubusuana, hiyo inaharibu saumu. Fakun hadhiran ayuha rajul wal mar'a, kuweni wenye tahadhari ewe mwanamume na mwanamke. Wala tufsida sauma ba'dhi ayami ramadana, na wala msiharibu swaumu ya baadhi ya siku za Ramadhani. Funga Ramadhani yako kwa ukamilifu, muombe Allah uimalize vyema. Wattaqullaha, na mumwogope Allah. Waliyajtanibe kullu minkuma al-akhara binahari tarikan shahwatahu hatta ba'da ghurubi shamsi, na kila mmoja miongoni mwenu ajitenge mbali na mwenzake mchana wa Ramadhani kwa kuacha matamanivu yake, kwa kuacha shahwa zake hadi pale jua litakapozama. Jua likizama, yalla kuwa huru. Kwa hadithi ya Abu Huraira anasema kwamba hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqulu Allahu azza wa jalla as-sawmu li wa ana ajzi bihi, Allah anasema swaumu ni yangu nami ndiye ninayelipa. Yada'u shahawatahu, mwanadamu au mwenye kuswaumu anaacha vitu vyake vyote vya matamanivu. Wa aklahu, na chakula chake anaacha. Wa sharbahu, na kinywaji chake. Min ajili, vyote hivyo anaviacha kwa ajili yangu mimi, yani kwa ajili ya Allah. Wasaumu junna, na saumu ni ngao. Walisaimi farhatani, na mwenye kufunga anapata furaha mbili. Farhatun hina yuftiru, ana furaha wakati anapofungua. Wa farhatun hina yalqa rabbah, na anakuwa ni mwenye furaha pindi atakapokutana na Mola wake. Wala khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, rehe ya kinywa ya mwenye kuswaumu mbele ya Allah inatoa rehe nzuri zaidi kuliko miski. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari. Mahallu shahid yada'u shahawatahu. Tunapohitajia sisi kwenye hii hadithi ni hapa ambapo Mtume amesema anaacha shahwa zake, anaacha matamanivu yake, vyote mtu anayekaa navyo mbali kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi amepokea al-Bukhari. Jambo lingine, idha kana taqbilu au almubasharatu la yukhsha minha inzalu almani, ikiwa kubusu au kucheza baina ya mke na mume hakuna hofu yoyote ambayo itasababisha kutokwa na maji ya uzazi. Wayastati'u ar-rajulu walmar'atu an yumsika nafsahu fi dhalik, na mwanamume na mwanamke kila mmoja anaweza akajiziwia kutokwa na maji ya uzazi. Fa innal mubasharata au taqbila tajuzu lahuma, basi mubashara kushikana mke na mume, michezo baina yao, busu inajuzu. Na hii ni kupitia hadithi ya Aisha aliposema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saim, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akibusu wake zake na akicheza na wake zake hali akuwa ni mwenye kuswaumu. Wakana amlakakum liirbihi, hapa ndipo pazingatiwe vyema. Wakana amlakakum liirbihi, lakini Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwenye kuweza kumiliki matamanivu yake zaidi kuliko nyinyi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Sheikh, kalimatul mubashara, neno mubashara maana yake mulamasatu zawjati min ghairi jimaa, ni kushikana kwa mke na mume au kumshika mke pasina kukutanana kimwili, pasina kufanya tendo la ndoa. Amlakakum liirbihi, neno amlakakum liirbihi maana yake aqwa minkum, alikuwa ni mwenye nguvu zaidi kuliko nyinyi. Wadabit wa adbatu li nafsihi min alwuqu'i fima yatawalladu 'an almubasharati min alinzal, na alikuwa ni mtu mwenye kujidhibiti kutokuanguka katika kila kitu ambacho kinaweza kikatokana na ile michezo ya wanandoa ikaja kusababisha kutokwa na maji ya uzazi. Au ma tajurru ilaihi min aljimaa, au alikuwa ni mwenye kujidhibiti kutokana na vitu ambavyo vinaweza kumvuta hadi kufikia kwenye tendo la ndoa. Wal irb alhajatu, na neno alirbi maanake ni haja, shida. Wa yutlaqu ala al'adw, na wakati mwingine neno alirbi linatumiwa katika kiungo, bimaana alikuwa ni mtu mwenye kumiliki sehemu zake za siri ili kuto kuingia katika tendo la ndoa ikawa imeharibika swaumu. Kwa hiyo wewe mwanadamu jilinde mbali na kila kitu ambacho kinaweza kupelekea kuharibisha swaumu. Kaa navyo mbali, jikaze mpaka itakapozama jua, kuwa huru kwa mke wako. Haya ndio ambayo tulikuwa tunakumbushana kwa siku yetu hii ya leo. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea katika nukta ya sita kwa tawfiki yake Allah. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.